Asante, karibu sana.
Amen. Thank you.
Karibu sana.
Mungu akubariki na akuinue mtumishi wa Bwana. She is a spiritual father na ninampenda. Bwana Yesu asifiwe. Chapia baba wangu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kidogo. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza, ongeza, ongeza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuchapie Yesu makofi na vigelegele. Uko ready? Panua mikono. Simama. Ya Yesu simama. Bwana Yesu asifiwe. Panua mikono. Panua mikono, panua mikono. Nikihesabu 1, 3, tuchape makofi ya Yesu, vigelegele, turukaruke, tushangilie Bwana. 1. Sema Jesus. Bwana Yesu asifiwe. 1. Hiyo ni kidogo. 1. 2. 2 na nusu. 3, shangwe na vigelegele, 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 vigelegele kwa Yesu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wasimame, kama wewe ni mama, all ladies simama mbele za Bwana. Nataka tushangilie. Ladies wote simama mbele za Bwana, tushangilie Bwana. Kama wewe ni ladies, hata ukue mtoto, ukue hujaolewa, simama. Nataka tushangilie, tuweke hiyo ngemi ya Kimeru, tushangilie Bwana na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ladies wako ready? Ladies wako ready?
Ndio.
Moya! Sema Jesus. 1, 2, 3, shangwe na vigelegele, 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 vigelegele.
Hallelujah.
Ladies tuketi. Wanaume wote tusimame.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ndio viongozi. Hallelujah.
Amen.
Wanaume utashindwa.
Hatuwezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruka ruka kidogo. Wanaume wasirukaruke kidogo. Ruka ruka. Kama wewe ni mwanaume simama. Nataka tushangilie, turukaruke. Usikubali tushindwe na wamama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume tuko.
Yes.
Wanaume tuko.
Tuko.
Ha, ha.
Yeah.
Ha, ha.
Ah.
Moya.
Jesus.
Wanaume. Fanya hivi kidogo. Fanya hivi kidogo. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moya.
Jesus.
2, 3, shangwe na vigelegele, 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 vigelegele.
Jesus. Hallelujah. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Moses Gitonga. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeoa, niko na watoto watatu. Nashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jambo ya kwanza ninawashukuru sana. Si kawaida kukua mahali hapa. Nashukuru baba yangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru nyinyi washirika wenzangu, nashukuru wazee wa kanisa, nashukuru chamani wa kanisa. Mungu awabariki na wainue. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda nataka tuingie kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Dhimu ni kukumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kukumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana watu tumeomba Bwana, tumeita Jehova, lakini wakati Mungu amenyamaza kidogo, watu wameona ni ya kwamba hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo yetu tumeanzia kufanya na unafanya ile jambo, lakini unaona ni kama hauna Mungu. Unaona ni kama mambo yametulia kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajaribu kufanya kitu fulani lakini inashindikana. Unajaribu kuenda level nyingine lakini inashindikana. Siku ya leo nakuja kukuambia, kwa hiyo jambo yako unafanya, kwa hiyo kitu unaanzia, kuna Mungu juu mbinguni na Mungu atakushika mkono.
Hallelujah.
Kile ninakuja kusema siku ya leo, usitegemee binadamu, usitegemee mtu wa kwenu, usitegemee huyo babako, tegemea Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio.
Hakuna kitu ngumu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi changamoto umepitia kwa maisha, haijalishi. Siku ya leo Mungu atakukumbuka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, nataka tuingie kwa neno. Kitabu ya Isaia 62 verse 1 to 6. Na Mungu atatubariki. Nisomee Isaia 62 verse 1 to 6. Fungua hapo na Mungu atatubariki. Isaia 66 verse 1,
62 verse 1.
62 verse 1 to 6.
Amen. Biblia inasema hivi:
Yes.
kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hatanyamaza kwa ajili ya Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya maisha yako mpendwa, Mungu hatanyamaza.
Amen.
Kwa ajili ya hiyo kazi yako Mungu hatanyamaza.
Ndio.
Kwa ajili ya mahali unataka kuenda Mungu hatanyamaza.
Ndio. Ndio.
Hapo nyuma Mungu amenyamaza, watu wakaona ya kwamba hakuna Mungu.
Ndio.
Mungu amenyamaza, watu wakakudharau. Hata wengine hawajui Mungu wakadharau maisha yako. Wakauliza ni Mungu gani huyu mtu anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo neno linasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Turudia.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia,
Yes. Yes.
hadi haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema siku ya leo, wewe ndio Sayuni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Wewe ndio Juda ya siku ya leo.
Ndio.
Baba yetu anasema ya kwamba asubuhi ya leo anasema kwa ajili ya Sayuni sitatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ninakuja kukuambia mpendwa, mtu wa Jesus Winner mji wa Laare, kwa ajili ya maisha yako Mungu hatatulia. Kwa ajili ya nyumba yako Mungu hatatulia.
Ndio.
Kwa ajili ya hiyo biashara unafanya Mungu hatatulia.
Ndio.
Kwa ajili ya hiyo kazi umeanzisha Mungu hatatulia.
Yes.
Kwa ajili ya hiyo kazi unafanya ya Bwana Mungu hatatulia.
Ndio.
Kwa ajili ya hiyo mjengo tuko nayo mahali hapa Mungu hatatulia.
Yes. Hallelujah.
Kwa ajili ya watumishi wa Bwana Mungu hatatulia.
Ndio.
Kwa ajili ya hiyo nyumba yako Mungu hatatulia.
Atatulia. Yes.
Kwa ajili ya watoto wako ninakuja kusema siku ya leo, una watu wameinukia maisha yetu, unajaribu kupanda wanatusima, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu maana amesema siku ya leo hatatulia kwa ajili ya maisha yako, hatatulia kwa ajili ya boma yako, hiyo ndoa yako hatatulia, kwa hiyo maisha yako Jehova hatatulia.
Ndio. Yes. Leo. Ndio. Atatulia. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Atatulia. Amen.
Haijalishi changamoto, umepigwa vita ni sawa, watu wamekuinukia ni sawa, lakini kuna habari njema.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hii habari ni ya Yesu Kristo.
Yes.
Ananena na maisha yako siku ya leo, anasema kwa ajili ya maisha yako hatatulia, kwa ajili ya hiyo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu hatatulia. Hiyo kazi yako hiyo inaenda hivi. Jehova anasema hatatulia. Kuna Mungu juu mbinguni wapendwa.
Awes.
Haijalishi changamoto, haijalishi shida. Umepitia mengi mpaka umekata tamaa. Ninakuja na habari njema. Huyu ni Mungu ninahubiri. Subiri MCA. Hakuna gavana ninatangaza mahali hapa. Ninatangaza Mwenyezi Mungu. Nikikuambia ya kwamba yule Mungu alianzisha gharama ndani yako, yule Mungu alikutia nguvu ukaokoka na kaona ni vizuri uingie Jesus Winner kwa ajili ya maisha yako. Hayo yanaenda bila yanaenda kwa sasa. Mungu hatanyamaza. Kuna baraka juu mbinguni, kuna Mungu juu mbinguni.
Ndio.
Huyo Mungu atakuinua, huyo Mungu atasimama na wewe.
Yes. Ndio. Yes.
Haijalishi hayo mapito. Ni ukweli umesoma, ukweli uko na degree, lakini umetafuta kazi umekosa.
Ndio. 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 Ndio.
Watu wanasema ni Kenya mbaya.
Yes.
Sio Kenya mbaya, kuna maadui waliinuka kupinga hiyo uko nayo.
Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo nakuja na hiyo habari njema, nikuambie hiyo kitu uko nayo, ile iko ndani ndio kubwa kuliko ile wanaona.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Atanyamaza.
Hata nyamaza, kile kiko ndani Yako.
Amen. Ndio.
Nataka kukutia nguvu. Ukweli watoto wetu wamesoma, mandugu zetu wamesoma, lakini imenyamaza. Hakuna kitu kizuri kinatoka, hakuna mbegu mzuri inatoka. Wazazi walijitesa, wengine wakaenda na nguo zimeraruka ili upate hiyo dhamana uko nayo. Siku ya leo ninakuambia Mungu hatatulia tena mpaka uende mahali unafaa kuenda. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuingie kwa baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hiyo wamezuilia. Leo inaenda kufufuka.
Ndio.
Baraka zako leo zinaenda kurejea kwa mikono yako.
Yes. Ndio.
Baba amesema katika neno lake, hatatulia tena.
Ndio. Atatulia.
Hatatulia kwa maisha yako.
Ndio.
Hatatulia akiona ndoa yako inaharibika.
Yes. Atatulia.
Hatatulia kwa praise and worship.
Ndio.
Hatatulia kwa wewe mzee wa kanisa.
Ndio.
Hatatulia kwa zamani wa kanisa.
Ndio.
Hatatulia kwa wamama wa kanisa.
Ndio.
Wenye rika kwa hayo masomo.
Ndio.
Jehova hatatulia tena. Kuna dhamana ya Bwana inaachiliwa leo.
Atatulia. Ndio. Leo kwa sababu ya mjengo atatulia.
Ndio. Hatatulia.
Kwa sababu ya kazi yako atatulia.
Hatatulia. Yes.
Kwa sababu ya watoto wako atatulia.
Yes. Ndio.
Hata kama maadui waliongea, hata kama walisema, alikuwa anakaa kama amenyamaza, lakini siku ya leo ametoka mzima mzima.
Yes. Ndio. Yes. Leo. Yes.
Amesema kutoka leo nilikuwa nimenyamaza, nione kile wanataka kufanya.
Kutoka leo. Yes. Ndio.
Wakaona wako na uganga, lakini akasema kutoka leo hatanyamaza tena.
Yes. Leo. Hatanyamaza.
Aongee kwa maisha yako leo, aongee kwa biashara yako leo.
Ndio. Yes. Kuna neema ya Jehova na hii neema ya Jesus Winner.
Ndio. Ndio.
Bedhe wewe ukiingia kwa haya madhabahu, na ingia kwa madhabahu matakatifu haya ya Jesus Winner Kithongo, utakaa hapo uliko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ukikaa mahali huko, bora unapiga kanisa vita. Acha niwasaidie siku ya leo. Usipingane na kanisa. Ukipingana na kanisa, upingani na mchungaji, unapinga Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji hachaguliwi na kura, anachaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mchungaji ni kukuongoza kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu utusamee maana hatukujua. Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike, akikasirika juu yako juu anakuombea, huwezi enda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mjengo Mungu hatatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaleta habari njema hapa Jesus Winner hapa Laare.
Ndio.
Kwa ajili ya mjengo Jehova hatatulia. Kwa ajili ya kazi zetu Jehova hatatulia. Kuna baraka Bwana anaenda kuachilia.
Ndio.
Kuna nguvu Bwana anaenda kuachilia.
Ndio.
Maisha yako hayatakaa jinsi yalivyo.
Ndio.
Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Na mataifa wataiona haki yao,
Na mataifa wataiona haki yao, na wafalme wote
na wafalume wote watauona utukufu wako.
watauona utukufu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mataifa yote watashuhudia ya kwamba Mungu amekushuhudia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walikuwa wamekupinga watashuhudia kuna Mungu Jesus Winner.
Ndio.
Wale waliinuka kinyume na maisha yako sasa wanaenda kuzuilia. Mataifa wote na wafalme watajua ya kwamba huyu ni mtoto wa Bwana. Wale walikuwa na kufungia usiende na mbele, kuna baraka ya Bwana inarejea. Siku ya leo utakumbukwa. Huyo Mungu alikuumba na akakuleta mahali hapa. Ninakutangazia ya kwamba anaenda kukumbuka maisha yako. Hao maadui walikuwa wamekufunga, umezuiliwa la kutosha.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati ni huu mpendwa, wakati ni huu wa kuinuka, wakati ni huu wa kubarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Hakuna kitu itazuilia baraka yako, hakuna kitu itazuiliwa kuinuliwa.
Ndio. Ndio.
Hiyo kazi unafanyia Bwana, Bwana Yesu anaenda kukupigania.
Yes.
Kuna ushindi juu ya mataifa, kuna ushindi Mahali hapa kuna neema ukiita jina la Yesu, kuna baraka ukiitanishwa na mfalme.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ni mwana wa Daudi, huyu ni mwana wa Daudi, atakutetea, atakutetea, atainua maisha yako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Hiyo level ulikuwa.
Hallelujah. Ndio.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko inua mikono mbele za Bwana, tuko. Hallelujah.
Yes.
Hey, hey.
Amen. Sikia, sikia hapa. Nawe utaitwa jina mpya
Nawe utaitwa jina mpya
litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Utaitwa jina mpya. Hii jina haitatajwa na wanadamu. Hii jina haitajwi na watu wa kwenu. Hii jina linatajwa na Bwana. Na hii jina mpya unaenda kupokea ukiwa na baraka za Jehova. Hii jina mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna majina wamekupea. Kuna majina umepewa na watu wa kijiji. Wakiona maisha yako bila yalivyo, wakiona vile unatembea, wanauliza huyu anaabudu Mungu mgani? Leo Bwana anaenda kubadilisha majina.
Amen.
Tutaitwa wabarikiwa wa Bwana.
Ndio.
Tutaitwa watu walioinuliwa. Leo pokea baraka za Bwana.
Yes. Napokea.
Unaenda level ingine mpendwa.
Yes.
Majina inaenda kubadilika.
Ndio.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea jina mpya, jina ya baraka.
Napokea. Yes. Yes.
Utaitwa tajiri, utaitwa masikini tena, utaitwa mtu ako na maplote, utaitwa mtu aliyobarikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama uko na imani pokea.
Napokea.
Utaitwa mwana wa Mungu, utaitwa mwana wa Mungu, utainuliwa level ingine.
Napokea. Napokea. Ndio. Yes.
Majira inaenda kubadilika. Sasa tunaingia majira mpya.
Ndio. Yes.
Haleluya. Unataka kuingia majira mpya, inaenda kubadilishwa na Bwana.
Hallelujah. Ndio.
Sio mtu atabadilisha.
Yes. Ndio.
Sikia, sio mtu atabadilisha.
Hapana.
Majira yako yatabadilishwa na Bwana.
Ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kila ninasema kubarikiwa ya Mungu si bidii ya mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kama ni bidii yako, unaweza kuwa umebarikiwa sana, unaweza kuwa umeinuliwa sana. Mungu ndio anabariki mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kuna baraka inaachiliwa leo.
Amen. Ndio.
Majina inaenda kubadilika.
Yes.
Badilisha jina lako kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema siku ya leo ninabadilisha yale walinena kinyume na mimi.
Ndio. Yes.
Ninabadilisha ya kuwe baraka. Badilisha.
Ndio.
Sema nahitaji kuwe baraka.
Yes.
Maisha yangu ni ya kuinuliwa.
Ndio.
Sitarudi nyuma tena.
Yes.
Haleluya.
Amen. Hautaitwa tena aliyeachwa,
Utaitwa tena aliye,
wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wala nchi yako wewe haitaitwa tena ukiwa.
Ndio. Kwa kuwa Bwana
Kwa kuwa Bwana
atakufurahia na nchi yako itaolewa.
atakufurahia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akibadilisha majira yako, Mungu akibadilisha maisha yako, utaitwa mtu aliyoachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia wewe unaweza badilisha nchi.
Ndio.
Kupitia wewe unaweza badilisha kwako. Kupitia wewe unaweza badilisha kwenu. Hiyo kitu ifanyiki kwenu. Kupitia wewe siku ya leo utabadilisha kila majira yote, kila roho yote ziliinuka kupinga maisha yako mpendwa. Unaenda kubadilisha. Wewe ni mfano wa Bwana, na ukiwa na Jehova uko na nguvu ya Bwana. Hakuna kitu itakuzuilia kubadilisha hayo majira. Bora uko na Mungu na uko na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuambia siku ya leo majira inaenda kubadilika, maisha yako inaenda kubadilika, nchi yako inaenda kubadilika, Laare inaenda kubadilika.
Ndio.
Watu watajua Mungu wa ukweli. Watu hawatakimbia kwa wakanga, watu hawataenda kuonoa mambo ya uongo. Utakimbia mahali msaada wa Bwana uko, na msaada wa Jehova yuko kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kama unataka kusaidiwa na Bwana, kimbia kwa madhabahu ya Bwana, hapoti madhabahu ya Bwana, na Mungu atakusindania.
Amen.
Hautaitwa tena mtu aliyoachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Sikia hii.
Ehe.
Basi wote wakulao wataliwa,
Basi wote wakulao wataliwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa,
na maadui wako wote wataenda kufungwa,
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa.
kila mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ninasema ya kwamba wale wanakula maisha yako, wale wanainukia maisha yako, wale wanaenda kinyume na wewe, Biblia inasema ya kwamba na wale wakukulao watakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale walipinga maisha yako, ninakuja kusema siku ya leo, haijalishi ni nani alisimama kinyume na wewe, haijalishi ni nani alikufunga, wale wakulao Jehova anaenda kuwamaliza, watakuliwa na hiyo saindi nyingine.
Amen. Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui wako, watesi wako, wale hawataki kuona ukiinuka, wale wanakula maisha yako kichini chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wale wanapinga maisha yako, wale hawataki uendelee.
Amen. Ndio. Ndio.
Ukinunua gari ni shinda, ukijenga vizuri ni shinda, ukienda level ingine ni shinda, biashara ikiinuka ni shinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wale wakulao watakuliwa.
Wataliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na leo ninakuja kusema yule alipinga maisha yako, yule alikukula bila kujua, akuwe ni nani leo akuliwe.
Amen. Leo. Ndio. Ndio.
Yule alisimama kupinga wewe, ukiinua kasi inashindikana.
Yes. Akuliwe. Ndio.
Leo wale walikula maisha yao, tunabariki, tunabribasi, leo watakuliwa.
Yes. Ndio.
Leo tunawarudishia kile walisema kinyume na wewe, tunawarudishia kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Muko hii neno ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Imagine waliangamiza maisha yako. Wewe ulifikiria ni marafiki, kumbe ni maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ulifikiria mko kimoja, ulifikiria hawa sasa wanaenda kuniinua, kumbe watakukula. Bwana Yesu asifiwe. Nasema siku ya leo, yule alikula familia zetu, yule alichukua utajiri wetu akaenda kujitajirisha nayo, leo tunawakula, tunachukua utajiri wetu.
Ndio.
Leo tunarivase yale maneno yetu walichukua, wakachukua masomo yetu na wanajisaidia na masomo yetu, leo yanarudi kwetu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo tunabariki, tunarudisha baraka zetu.
Yes. Yes.
Pokea kuinuliwa tena, unaenda kubarikiwa tena.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Maisha yako sio hapo yako, kuna Mungu juu mbinguni.
Ndio. Ndio.
Huyu Mungu anaenda kubariki. Na leo nasema pokea baraka.
Yes. Napokea. Hey.
Hey, imagine ulete watu karibu.
Eti wale wanajitajirisha, wale wanajitajirisha na vitu zetu, wale wanakula kwa sababu yetu, wale wanasomesha watoto kwa sababu yetu.
Ndio, ndio, ndio.
Leo hawafanyi hivyo, tunarejeshewa katika jina la Yesu
Tunarejeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na maisha mazuri, ulikuwa uende mbali, lakini mtu akakutumia wewe akabarikiwa na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaongea, kuna watu wanaendesha magari sababu ya yetu, si yao.
yetu.
Walitutumia wakapokea.